Nafikiria swali ambalo mmeniuliza ni kuhusu shamba la Machungwani, na mimi pia niseme nashangaa, nashangazwa na yale mambo ambayo yameibuka. Manake kila kitu ambacho tumeona kwenye mtandao ni kwamba pamekuwa na mapendekezo ya kwamba ile lease iongezewe muda. Sasa kitu ambacho hata mimi kwa sasa sijui kwamba hiyo process imefika wapi, sijui kwamba hiyo lease imekuwa renewed, sijui kama muda umeongezwa ama haujaongezwa. Kwa hiyo langu la muhimu ni kusihi kwamba wale ambao wanahusika ni vizuri waweze kuelezea wananchi mapema kwamba hali halisi iko namna gani. Alafu la pili lingine ni mshangao ni kwamba kwa Kenya ya leo inawezekanaje mambo kama yale, mambo ya kimsingi kama yale, mambo ambayo yanahusu uhai, na niseme uhai maanake kuna watu wengine mfano wakitoka pale basi maisha yao yatakuwa maisha kabisa, kwamba kwa nini ifanywe kisiri? Kwa nini ifanywe bila public participation? Manake tukiangalia zile barua nyingine zimeandikwa 2018 na nyingine barua hiyo hiyo ni kama ambaye kopi nyingine tena ikatafutwa 2020. Sasa hiyo yote mwananchi wa kawaida, wale ambao wanalima pale wanachanganyikiwa, wanauliza basi hata kama ilikuwa lazima ifanywe namna hiyo, kwa nini hawakuhusishwa? Kwa nini hawakuitwa kwenye vikao wakaulizwa maoni yao? Alafu kinachowachanganya pia zaidi ni kwamba juzi juzi kamati ya bunge la seneti lilikuwa eneo lile ikiuliza maoni ya wananchi jinsi wanavyotaka wagawanyiwe shamba lile. Sasa kinachotatiza wananchi ni kwamba katika uongozi uliokuwa pale wa county government ni kwamba ulikuwa ni kama ambaye unasimama pamoja na mwananchi, lakini huku chini chini ni kama wanatuma barua ambazo ni kinyume na yale ambayo wanayosema hadharani. Kwa hiyo mambo mawili hayo ambayo yanatatiza watu, kwanza kwamba hali halisi ya shamba hilo iko wapi, alafu ya pili wananchi wanauliza kwa nini hayo mambo yafanywe kisirisiri na yafanywe bila public participation. La kwanza ni tujue hali halisi. Kule nyuma sisi tulikuwa na msimamo tofauti. Msimamo wetu ulikuwa sambamba na ule ambao wananchi walitoa wakati bunge la seneti likija, kwamba kutambua kwamba kuna watu wengine ambao wamekuwa wakilima shamba lile kwa zaidi ya miaka 30. Ukienda pale utakuta kuna migomba, kuna ndizi, kuna miembe, kuna minazi ambayo imekomaa, na ukiangalia umri wa mimea kama ile inakuambia kwamba sio watu wameingia pale jana ama juzi, ni watu ambao wamekuwa pale kwa muda mrefu. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa mapendekezo yetu, na ninachosema labda kweli, labda kuna mambo mengine ambayo yamejitokeza ikabidi serikali ya kaunti ibadilishe msimamo, lakini sasa swali ni kwamba kwa nini ifanyike kisiri? Ya, kwa nini hawaketi na wananchi wakaita wananchi pale wakawaeleza kwamba kilichofanya wabadilishe msimamo, hilo tu ya, na mambo mengine yote inakuwa rahisi. Lakini mambo yakifanyika kisirisiri, basi ni kama ambaye watu wanahisi ni kama ambaye kuna sababu nyingine ambayo ilikuwa inatumika kuweza kufanya hayo maamuzi. Mnaniuliza ni kwamba ni wakulima wangapi ambao idadi ya wananchi ambao wako pale, ambao wakulima ambao wanapata riziki yao kutoka shamba lile. Niseme tu kwanza shamba lenyewe ni kama ekari 2,000, maanake hiyo nakumbuka vizuri, na idadi ya wakulima ya karibia hapo karibu 1,000 ya kukisia, maanake sijawahesabu, lakini inakadiria hapo karibu wakulima 1,000.
Kuna maswala ambayo pia nataka nizungumzie kwa haraka. Kuna swala la zile consent, kupeana consent ya zile lease za mashamba ambayo lease zao zilikuwa zimeisha. Shamba la kwanza ni Machungwani. Machungwani, bunge la Taita Taveta County, mimi nikiwa MCA tulipitisha resolution, na naomba muje mchukue hiyo resolution muone kwamba ile shamba lease yake itakuwa renewed. Kwa hivyo hiyo shamba tulisema irudi kwa wananchi, watu wa Taita Taveta na watu wa Machungwani waganyiwe. Lakini juzi tumeona kwa mtandao eti sasa ati lease ilikuwa renewed. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba shamba la Machungwani ni shamba la wananchi na bunge lao lilipitisha resolution kwamba ile lease isikuwe renewed. After all, Bwana Basil Criticos ana mashamba ya kutosha.
Kwa nini ile ya Machungwani anataka anang'ang'ania na tayari ana mashamba ya kutosha? Lakini tunajua ni billions, kwa sababu ile shamba ikiwa subdivided iuzwe pengine eka moja 60,000 na zile ni eka 4,000, hizo ni bilioni ngapi? Kwa hivyo watu wanaangalia mambo ya pesa hapa, lakini nasema hivi, tusilete siasa kwa mambo ya swala ya Machungwani. Machungwani inafaa irudi kwa wananchi, watu wa Machungwani wagawanyiwe vile tulikuwa tumependekeza. Lakini nataka nionye pia wale wakora wako kwa Lands Department na wakiongozwa na Mheshimiwa Mwandawiro, because yeye tuliona governor alimchagua na tukampitisha tukifikiri atatusaidia, lakini hasaidii. Mheshimiwa Mwandawiro, lazima utuambie hayo mambo ya swala la Machungwani yako vipi? Kama bunge lilikataa, wewe ile shamba litaambiwaje leo limekuwa renewed lease? So as we investigate kuangalia ukweli uko wapi, lakini tunataka waziri aite press aseme ukweli kuhusu shamba la Machungwani. Ya pili ni mambo ya Isangaiwishi pale Mwakitau. Gavana alisema waziwazi kwamba wale watu wa Mwakitau shamba yao watapata, wale mabwenyenye ambao wanataka kuchukua shamba ya Mwakitau hawatapata chochote. Mheshimiwa Mwandawiro ukasign consent, na we mwenyewe ndio ulitumwa na gavana ukaenda ukaambia watu shamba lao litabaki. Sasa ndio tulikuwa tumeenda kotini, lakini tunataka kusema as much as tumeenda kotini, Mheshimiwa Mwandawiro unafanya nini kwa hiyo ministry? Kwa hivyo tunaomba gavana huyu bwana amfute mara moja ili tupate waziri mwenye anaangalia haya maswala. Shamba lingine ni hapa Voi, Voi Point, Voi Sisal. Voi Sisal walikuwa wanataka kubadilisha use ya shamba yao from agriculture, which was the status, to commercial use. So ili kubadilisha lazima land board ikae itoe consent na county government i-approve hiyo consent. Sasa je, tunauliza shamba la Voi Point tumeona linaanza kugawanywa plot, which means wameanza sasa kubadilisha from agriculture to commercial. Je, hiyo approval ya consent ilifanywa na kama ilifanywa, ilifanywa na nani? Na nilifanya statement 3 weeks ago, Mheshimiwa Mwandawiro mpaka leo hajaijibu. Nasikia Senate committee ilikuja hapa, wakaulizwa kwamba nani alisign, hakuna mtu anasema. So tunataka tujue ukweli, na kama ni jambo ambalo wao hawawezi tatua, tunaomba DCI na EACC ingilie, tujue nani alirenew hiyo consent bila public participation. Na tunajua pale kuna watu kama watu wa Mkamenyi, watu wa the entire Voi constituency must be involved, parts of Mwatate constituency kama Marivenyi. Na nyinyi mmeona juzi hata huyo jamaa ile barabara public road anaifunga. Sasa kijiji cha Mbambarenyi pale pale Marivenyi hawana barabara because barabara yao imefungwa. Hayo mambo yote ikifanywa kama hawajafanya public participation, kwa nini wana renew? Because it's against the law. They are supposed to conduct public participation before they approve that consent. Na la mwisho kabisa ni jambo ya Mkuki Ranch na other ranches. Mkuki Ranch lease yao iliisha na tukapitisha motion kwamba ile shamba Mheshimiwa Mwandawiro ai register kama community land under the Taita Taveta County Government so that mtu yoyote ambaye ni mkazi wa Taita na Taveta anaweza chunga mbuzi yake pale, anaweza chimba madini yake bila shida, bila kutatizwa. Lakini leo baada ya hiyo motion, mheshimiwa tumemfuata ili atuambie kama amechunga ile ardhi, amenyamaza. So tunataka atuambie, je, baada ya sisi kusema kwamba ile ardhi iandikishwe kwa county government ili wananchi wapate kufaidi, amefanya hivyo ama ameshirikiana na mabwenyenye akarenew ile lease kinyume cha sheria? Na akirenew kinyume cha sheria, sisi tuko tayari hata kwenda kumchallenge kotini and he will be held personally responsible, not as a county government staff. Kwa hivyo haya mambo ya ranches pia nazo zimeumiza wananchi sana. Tunataka wananchi wahusishwe, Department of Lands, Mwandawiro akae waziwazi. Pia ile Community Lands Act inasema lazima county ifanye inventory ya all unregistered land. Tunataka kujua alifanya hiyo inventory ama hakufanya. Hizi ranches zote hizi ambazo ni community land zinafaa zikuwe registered as fresh. Tunataka kujua hizi registration zilifanywa lini, Na wananchi walihusishwa? We have the right to know. So sisi tunataka Mheshimiwa Mwandawiro akuwe accountable, na kama ameshindwa na kazi, Mheshimiwa Governor, huyu jamaa mpeleke nyumbani, kama amezeeka astaafu, ili upate waziri mwingine ambaye anahudumia wananchi. Otherwise haya mambo ya mashamba sasa yamekuwa kidonda ndugu.
Asante, nilikuwa naomba kuuliza kwa
Ya kwanza, nataka muje muone zile barua Mheshimiwa Mwandawiro ameandikiwa kuja bunge kuja kuelezea haya maneno. Hizi barua ni karibu 50, ni faili kubwa, anaitwa Haji. Kwa hivyo anadharau bunge. So ni bunge ikae tu ifanye resolution jamaa kuwa impeached. Kwa sababu kusema ukweli, and I invite you, mkija bunge kujeni kwa clerk tu mpatie hiyo file muone vile masuala ya ardhi yametajwa na vile tumefatizia, lakini yeye mwenyewe he is not cooperating. Amekuwa a very difficult person pamoja na chief officer wake Bwana Ngeti. Kwa hivyo mimi kitu nitasema ni kwamba he is frustrating the entire process. So the best thing is if he can't work, he should resign. Mambo ya Taveta, ile document inafaa ikue investigated, ijulikane ukweli, kwa sababu to be honest, swala la kutoa consent ya approval ya renewal of title deed si swala ya waheshimiwa wanne ama wawili ama watatu, ni swala la county assembly nzima wapitishe resolution, alafu executive ifatizie na public participation ifanywe. Kwa hivyo ile document kwa sababu sina uhakika nayo, siwezi laumu wale wa jamaa. Naomba tu serikali investigate hilo document, ujulikane ukweli uko wapi, kwa sababu pia inaweza kuwa ni siasa. Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, nataka kusema kwamba kama county government, kama assembly ilifanya resolution ikasema kwamba Machungwani title isikuwe renewed, Machungwani igawanywe, wananchi wapewe. Je, hiyo resolution the Department of Lands mbona hawataki kuitekeleza?